Mimi nasema hivi, kama unataka kujua hao watu wamepanic, hii mambo ya Sagana, eti ilisemekana ya kwamba Raila alimeet na Ruto kisiri. Hii ilifanya Gachagua na kina Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro wajalala. Eti leo tangu Ruto akuwe president hajavuka sijui river nini? Eti river ile river fulani walisema pale Chania, sijui Chania. Eti river Chania, eti leo ndio sasa Ruto amekuwa, yani kwa hiyo siku yote Ruto akuwa president wa Central mpaka leo amevuka river ndio sasa ndio amekuwa kiongozi. Naona anasemekana eti president tulikuzungusa eti ukae na saa 8 na dakika 24 ndio tu confirm kama wewe ni kiongozi. Yaani kutoka mpaka kaapishwa Kasari yako kuwa amevuka hiyo river mpaka leo ndio avuke river na aweke Wakikuyu ambao masimeji wetu wakule mchele na nini ndio waonekane sasa Ruto amekuwa kingpin, yani amekuwa kingpin ya watu wa Central. My friend, mimi nasema baba, ukitoka mali huko Kalonzo Musyoka, hata hiyo talks mungewachana nayo, kwa sababu huwezi kuwa mnaenda talks na wengine wanaongea na ujinga, wengine wanaongea na madharau. Naambia Wakenya na naambia wale wanafikiri Raila Odinga anataka ofisi. Nimesikia wengine wakisema hapa Raila Odinga anaenda kuingia kwa government. My friend, Raila hawezi ingia kwa hii government ambayo imeoza. Hawezi. Raila Kalonzo Musyoka hawezi ingia kwa hii government ambayo imeoza. Wewe unaingia wapi? Ndio wakuja wachukue advantage waseme eti oh, huyu jamaa ndiye alituweka tena nini? Si walilaumu Uhuru. Uhuru akawapea serikali. Sasa wako nayo. Warudi wasalamie Raila, alafu isemekana Raila Odinga amefanya maisha kuwe ngumu. Hapana. Baba, wache tu hiyo iende vile imeenda. Naambia Wakenya, wacha vile walikuwa naongea. Ilikuwa ni juzi. Nilikuwa naongea na baba asubuhi. Baba akaniambia, Gaucho, hii story, hii mambo ya maisha inaenda kukua ngumu zaidi. Sasa hii financial bill court ilipitisha. Sasa hii vile mnanunua unga inaenda hapa katikati ya hii mwezi tunaanza, maisha inaenda kukua zaidi. Na mimi hata maskari ambayo wananishika, madisi hayo ambayo wanashika watu, leo mmekatwa pesa zaidi. Sasa badala mkuje kushika mimi, badala muende mshike Ruto, mnashika mimi ambayo natetea nyinyi. Kama mnataka kujua nyinyi pia ni walevi. Nyinyi mnatuma usiku kukuja na gari sita kwangu. Badala hiyo gari sita muongeze zingine mbili, mchukue Gachagua na Ruto, mnakuja kwangu. Sasa hiyo nyinyi pia hakuna kitu mko nayo.
Waambie kiongozi.
Sasa hiyo mama wetu ambao wanauza chang'aa hapa bangi mtakuwa mnasumbua daily. Kwa sababu nyinyi sasa salary yenu imekatwa. Wale wanafanya kwa serikali mshahara zao zimekatwa. Na wale hawana. So mimi nasema hii kitu si kitu ya Raila Odinga. Si kitu ya Kalonzo Musyoka. Hii ni kitu ya Wakenya. Watoke nje wapiganie nchi yao. Iko jamaa amesema mambo ya ile kitu inafanyika huko sasa hivi Burkina Faso wapi? Mimi nasema mali imefikia. Afadhali tukue kwa mkono ya wanajeshi kuliko kwa mkono ya Ruto na Gachagua.